Hapa ndo unamaanisha kwamba unawapatia funzo wale wazazi ambao kwamba wanawapatia watoto wadogo vyakula vizito, wakisema kwamba huyu nikimpatia hii akishashiba hanisumbui tena.
Vyakula vizito kabisa. Mza anatayarisha silaha. Silaha zikisha kukamilika, himaya ile mzuri inapokuwa imekamilika, ndio pale sasa unaweza kuepukana na mashambulizi mengi yatakayofuata baadaye. Ndio maana tukatoa heading hii ama kichwa hiki cha mmeng'enyo hafifu ndio sababu ya magonjwa mengi. Mmeng'enyo hafifu unaanzia katika mdomo kisha inafuatia katika tumbo. Kwa hivyo mtu unapokuwa unakula chakula, ili isiende kukuletea madhara katika tumbo lako, usianze kuugua maradhi mbalimbali katika tumbo lako, maradhi ambayo kwamba ukiangalia hata ukianza kuyaelezea unaona kamba kwamba wewe umefanyiziwa jambo ambalo kwamba si la kawaida, kutokamana na ule uhafifu ambao kwamba uliutengeneza mwenyewe kupitia mdomoni mwako. Kwa hiyo unapokuwa unakula chakula, ni lazima kile chakula kwanza ukiandae na mapema, yani ukuanze kukitafuna mpaka kile chakula kilainike vizuri, kisha ndio uchukue hatua ya kukimeza kile chakula. Kwa maana mtu unapokuwa unapeleka, yani unasukuma wewe, kikisha kuingia mdomoni unatafuna mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, tayari chakula kimeshuka katika tumbo.
Amekimeza.
Hii inakuletea madhara. Kwanza unaupatia kazi ngumu mwili wako au tumbo lako katika kusaga kile chakula. Kwa maana kazi ilikuwa ianze kufanywa mdomoni kupitia meno yako, kupitia ulimi wako, lakini unakuta kwamba kazi hii unakwenda unaipeleka tumboni. Hali hii inapelekea mashini ile ya kusaga inakwenda kuchoka kwa haraka.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mmeng'enyo maana yake ni usagaji.
Mmeng'enyo maana yake ni usagaji wa chakula katika mdomo wako, lakini pia ni usagaji wa chakula hiko hiko katika tumbo lako. Kwa hiyo mmeng'enyo wa chakula unapokuwa hafifu katika mdomo, vile vile utakuwa hafifu katika tumbo lako, ndio pale inakuletea maradhi mengi.
Mashallah. Tumbo. Na hapa ndo unamaanisha kwamba unawapatia funzo wale wazazi ambao kwamba wanawapatia watoto wadogo vyakula vizito, wakisema kwamba huyu nikimpatia hii akishashiba hanisumbui tena.
Vyakula vizito kabisa. Mtoto ana asili ya kutotafuna chakula. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwanzo hampatii moja kwa moja mtoto meno. Kwa maana hata chakula chake kinatakiwa kitengenezwe chakula ambacho kwamba akikiweka tu mtoto anakimeza moja kwa moja. Kwa hiyo ukimpatia chakula kizito na hana meno, ina maana unampatia tabu ile mtoto. Ndio pale gasi zinaanza kumsumbua, tumbo linavimba, halali, analia kwa muda mrefu, kwa sababu kile chakula ulichompatia si saizi yake. Na mtoto ana tabia moja, chakula chake huwa hakipendi, lakini chakula cha watu wakubwa huwa anakipenda.
Anakipenda.
Ndio maana ukimpatia chakula chake anakataa, lakini ukiwa watu wanakula, ukimnyoshea mkono anakula, kwa sababu anakifurahia kile chakula. Kumbe ndio chakula ambacho kwamba kinachomdhuru, kwa sababu mwanadamu siku zote kitu kinachomdhuru ndicho anachokipenda zaidi.
Kinamuumiza. Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, ikiwa wewe ni mzazi na uko na watoto, basi kuanzia leo jifunze jambo hili, na kama labda tayari ushaweza kuwadhuru watoto wako kuwapatia vyakula vizito, ukidhania kwamba wakishiba hawa hawatalia, watalala tena, ni mbaya ile mtu awe amekula na yualala kabisa. Lakini kwa watoto lakini kwa watoto labda pia Mungu ana miujiza yake.
Tutakuja kuyaeleza inshallah biidhnillah.
Lakini wewe jifunze, useme mtoto acha nimpikie chakula kizito, mimi nimkandamize na mahindi na mudhokoi, mtoto ale, kumbe hatafuni, maskini ya meza, kisha mashini yake huko ndani napata tabu, ndo baadaye yule mtoto anashindwa kulala, kushiba ameshiba, lakini usingizi haupati.
Naam.
Kwa hiyo tujifunze na jambo hili, na mimi pia nimeweza kujifunza leo.
Ni tunu ya kheri tuloingojea, maneno mazuri tupate sikia, leo imejiri.